Mwaka huu seedlings ambayo inatoka kwa KPCU itakuwa free kwa wakulima wa kahawa, lakini wawe wale wakulima ambao wako katika cooperative. Ni lazima uwe kwa cooperative. Any request ya seedling mpaka ipitie kwa cooperative, na hizo seedling zitakuja kwa hiyo cooperative. Wewe mwenyewe ujitambulishe huko ndio uchukue hizo seedlings. Na pia uwe mtu ambao umechimba mashimo, mulete vijana katika coffee farming, kwa sababu ina pesa. Huyo kijana atakuondokea wakati utampa ile shamba. Nimeona hapa machairman wengi, unaona ni wazee ambao wako over 50 years. Vijana wako wapi? Wamama wako wapi? Na wamama ndio wanaangalia hii mambo kila saa. Wewe unaenda kurandaranda na mama anaangalia mambo ya kahawa. Wamama wako wapi? Mpaka mweke wamama wakuwe katika leadership ya mambo ya kahawa. Ndio kwa sababu the new cooperative bill inasema hayo mambo.
Sisi tunajivunia kwamba eneo ambalo imekuwa na shida ya ufugaji, ambapo ni ile constituency ya Tiaty, imejiunga na kupanda kahawa, na tunapoongea we are in the process of transforming that county to be sub county to be a coffee producing sub county. Na waziri, kupitia PS wako na CEO wa New Cooperative, New KPCU, tunaomba tupatie wakulima wa eneo hilo miche mingi ili wapate kuongeza acreage ambayo wamepanda katika kaunti hii yetu ya Baringo.